Hivi wameshaferi. Wameshaferi tu. Viaskari vya huko bado vizembe vizembe. Askari kimoja mtu tumembana mmoja ambao ni vita ambayo hairuhusu kuua, amebanwa kijana mmoja tu anataka kuwekwa fimbo kali tu kwa sababu ameingia kwenye shimo la mchimbaji, anagongwa fimbo kiaskari cha huko Zanzibar kinaanza kusema kwa hiyo mnataka muue. Yaani watu wanaanza unabishanaje na wenzio? Kinaanza kulia, kinaogopa hata kuona kijana anapigwa fimbo. Mbeshi, mchimbaji nani, mchimbaji haramu, vioga vioga, na hicho hicho ndio kiongozi cha kundi, mpaka akaanza kubishana na afande CO OC. Hamna, tuwe serious, kila mtu abebe hasira ya ushindi, abebe hasira ya ushindi. Wanaenjoy, wanapanga wanayopanga, hawakaguliwi, wanataka kila sehemu wao wana access ya kufika. Kwa nini wao sio sisi? Kwa nini wewe umekaa ofisini miaka 20 ofisi ya serikali, una nini wewe special tofauti na mtu mwingine? Watu vijana wangapi waliosoma? Vijana wangapi waliosoma? Kuna baadhi ya maeneo wanapeana huko Zanzibar, ndio huko Zanzibar ndio baraa kabisa.
Wa madini. Umerudi?
Huko Zanzibar kuna baadhi ya ofisi zinaongozwa kikanda, mtu wa kule sijui asiweni nini, kwa sababu ya kutengeneza mazingira yao. Hiki kitu kiondoke, nchi ichukuliwe. Hakuna siasa tena, siasa imeferi kwenye hii nchi. Naomba niishie hapo. Samahani sana kama kuna mtu nimemkera. I'm very sorry. Majukumu yanaendelea kama kawaida. Najua wengi, kwa mfano wengi walioko upande ambao wanahisi kuwa ni wa upande wao, wanaohisi kuwa ni wa upande wao, wameuzima system za mtandao ili kusudi watu wasipate kufuatilia mtandaoni watu wanaambiana nini. Hicho kitu kuna watu wanajitahidi wanafuatilia.
Abantu bano, abantu bano, abantu bano abakangi, abantu bano abakangi, abantu
Haya, haya, sawa, asante, asante.
Naomba mkutano Mkenya,
bano abakangi, abakangi, abantu bano abakangi.
Lakini huyu Mo 29 huyu nina wasiwasi naye, nina wasiwasi naye, hajalewa kweli?
Okay, sawa, wewe ukiwa na wasiwasi na mimi, lakini
Mkenya, naomba kuchangia.
nasema hivi, tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi. Ila lakini yoyote atakaye akitokea polisi yoyote yoyote akampiga mwananchi kwa vyovyote, nyumbani kwake papigwe moto, watoto wake wachinjwe. Polisi akikamatwa popote, akiwa Mganda, ukisikia muongeleshe Kiswahili kwa lazima, mwambie wewe vipi, mambo vipi, ongea. Asipoongea mchinje, alafu akishachinjwa mbonde, alafu mbonde kichwa ile, chukua bonda bonda, hata kwa chochote, hata kwa chini, piga, chukua juu, bonda juu, bonda juu, chui chini, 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 alafu kichwa chochote kama amevaa chochote kile cha kuweka, hata kama amevaa gloves, hata kama amevaa nini, chukua chochote ambacho kiko mbele yako ambacho kinaweza kaweka mbele, achomekwe. Nyumba za polisi zichomwe, watoto wao wachomwe, baba zao wachomwe, ambao ni mapolisi ambao hawatendi haki, haki, hawatendi haki, haki, haki. Haki ndio msingi wa amani. Kama wataki amani, wanataka haki tu, wanataka tu amani, amani, amani. Amani gani bila haki? Haki ndio kila kitu. Niwaambieni ndugu zangu, mimi nawaambia abatombwe tonge toba nyako abana bano batombwe kumara mama zao au wasenge kumara mama zao. Haki ya Mungu, mimi nitatembea mstari wa mbele, nitatembea haki ya Mungu, nitatembea mstari wa mbele, nitakuja niue mtu yoyote nitakayemkuta mbele kivyo vyote.
Walavu, walavu we, we walavu.
Lakini ninasema hivi, kivyo vyote nitakayemkuta mbele, kama ni askari ambaye amemuua mwananchi mwenzangu,
Jamani, ni mateso. Yaani msione mtu anaongea hivyo. Jamani, msione mtu asante Mo, asante baba, asante baba jamani. Tunajua ni mateso, ni uchungu.
Batomi kwa acha kunikatisha, acha kunikatisha.
Mo, tumekuelewa.
Akiwa na prisi, acha akiwa na prisi, acha kunikatisha nikiwa na prisi. Nikiwa na prisi, acha kunikatisha. Hata kama ni mwanamke wangu namprizia, huenda namprizia nimtengenezee mtoto atakuja kuongoza nchi hii kesho, ambayo inasemwa kwamba Tanzania ni watu waoga. Huwezi jua hiyo prizi yangu ya mwisho. Nikitekwa nitaenda, nitafirwa, nitanyimwa haki yoyote, nitanyongwa, sitaonekana, itaonekana live, haitakuwepo, hakutakuwepo mtu, mtandao utazimwa, kila kitu kitakosekana. Lakini nimeshasema ni mara 200 waninyonge, Mara 200 wanichinje,
Wewe King Love wewe King Love wewe.
Listen, samahani. Host samahani.
Wakishaniua, wewe unayeongea, wewe unayeongea utajua mwenyewe utakavyokuja, lakini ninavyokuambia ni kwamba.
Host samahani kidogo, naomba kuongea maana nina muda muda sio mrefu.
Asante Mo 29.
Asante sana. Sasa nani Mr.
Jamani Mo 29
Dani, samahani nataka niongee na nani na One Love.
na.
One Love. Tafadhali One Love, One Love, samahani kidogo.
Abe,
Mimi nilitaka ngaje yote haya tumeyafanya, kila mtu tumeanza muda mrefu sana. Nadhani mpaka sasa hivi tumeishi miaka 60 toka Tanzania imepata uhuru. Kwa hiyo kilichofanyika tumekiona, ambacho hakijafanyika tumekiona. Although tuliyoyaona mengi ni mabaya, sio hata mazuri. Yalikuwa mazuri kipindi ambacho tulikuwa tujayafahamu kwamba inatakiwa yawe hivi, ila yamekuwa mabaya kipindi ambacho tayari sasa tumeshayafahamu, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye sasa hivi utakayemwambia kwamba umwekee mataa barabarani akajua kwamba hayo sio maendeleo kwa ujumla. Mataa barabarani sio maendeleo hata siku moja. Mtu mwambie kuchanja kuku, miaka 60 ya uhuru ameweka kuchanja kuku, unakuja na sera ya kuchanja kuku miaka 60 ya uhuru. Can you imagine? Tanzania ilikuwa ni nchi ya 16 mwisho kwenye umaskini, ila imepanda dau, imekuwa ni nchi ya 8 kwa umaskini, lakini huku Tanzania ni nchi ya 6 kwa uchimbaji wa madini, ni nchi ya sita dunia mzima. Means kwamba hata kule tunakwenda kuchukua misaada kule kwenye nchi ambazo tunaenda kuchukua misaada sisi wanafuata madini Tanzania, na kuna madini Tanzania ambayo dunia mzima yanapatikana Tanzania, lakini leo hii tumekuwa ni wa 8 kutoka mwisho. Tulikuwa 16 kipindi Magufuli yupo, tulikuwa 16, ila tumepanda sasa. Sijajua kama tumepanda kiwango au tumeshuka kiwango. Tumepanda kwa tumekuwa nchi ya 8 kiasi kwamba tukiruhusu upuuzi uliopo sasa hivi tutakuwa ni nchi ya kwanza, kiasi kwamba hata Burundi pia itatuzidi. Ndugu zangu nisiwafiche, yani tujiandae kuolewa. Kama ni mwanaume tujiandae kuolewa tukikubali huu upuuzi. Lakini my point is, ndio maana nikakuita One Love. The point is, nataka kuanzia One Love, unanisikia? Washa mic kwanza nikusikia kama unanisikia. Sasa ukae kulala. One Love.
be.
My point is, kuanzia kesho sasa nilikuwa nataka ili watu wa follow account yangu, kwa sababu kuanzia kesho nitataka kuingia, nataka nianze kuingia live ili niwe na sasa mimi live yangu itakuwa ni ya tofauti kidogo na hii iliyopo sasa hivi hapa. Live yangu nitakuwa niko sasa ile tunasema niko iko videos, kwa sababu kuanzia kesho pia tuko, mimi nipo kazini choti. Kwa hiyo yani live yangu nataka yani watu mnakaa kimya, alafu mimi nakuwa nachukua ile matukio ambayo yanakuwa na yako yanaendelea kwenye hivi vikao ambavyo vinafanya nini, vinafanyika huku. Huku sasa sitaki kusema kwamba ni kazi gani, lakini nataka nyie tu mkiongea, nadhani One Love ushaelewa namaanisha nini, si ndio?
Mm.
Kwa nataka niwe nachukua ile ya video ile kwamba ninyi mmetulia, mimi nachukua afu mnakuwa mnaona kinachofanya nini, kinachojadiliwa. Na hisi kuna siku tulikuwa kwenye live ya Africana, nilikuwa na Irene Ndunguru na watu wengine nilijaribu sasa kuweka sasa ikashindikana.
Jamani, tutap tap screen, watu wanashuka, watu wanashuka sana.
Yaani
Tutap tap screen, tutap tap screen.
ya kweli.
Lakini nani fiksi tufanye kitu kimoja.
Kwa hiyo ndio
Yaani hapa kwanza mtu jadili masuala kwanza ya tarehe 29. Yaani kama tunatoana kwenye lele siku zenyewe zimeisha eti. Yaani unajua muda kurudishana nyuma inakuwa ina.
najua ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho, yaani hatuwezi kurudishana nyuma. Kwa hiyo tuwaambie watu wa follow ili niweze kuingia live, niwe natoa zile nani za hapo kwa hapo, ili mtu asije akauliza kwamba nini kimeongelewa. No, nataka mtu aone kilichoongelewa nini na inatakiwa ufanye nini hiyo tarehe 29. That is my point. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tarehe 29 kila mtu utoke na kilicho chako. Kama yani si jamani, mbona Daudi
Mas.
Tulikuwa kama sita hivi. Kuna mmoja alitoa wazo kwamba kweli maandamano yatakuwepo, ila katika kuandamana kuna watu watakaoumia. Umeona?
Blaza, blaza, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Komi weka
Usiongelee mambo ya kuumiza mtu, kuumia mtu au kufa. Utarudisha watoto Watanzania wenyewe unawajua. Vijana wa daa hapo wenyewe unawajua walivyo legelege. Wape ujasiri, hafi mtu, haumii mtu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo mi ni kweli haumii mtu, hafi mtu, ila kuna emergencies. Kwa hiyo mi nilikuwa nawaomba kuna wale wenzetu ambao kwamba kidogo wana mambo labda amesomea mambo ya afya, watu wa aina hiyo tusiwe tunawaacha kwamba unaona mtu labda akaumia nini, tujaribu kupeana huduma ya kwanza huko huko, sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni hicho tu jamani, mi wazo langu nimelifikisha, naamini hapa tupo wengi sana. Kwa yani katika hilo tu tusiachane, yani kwamba kaumia mwenzio, hayo mambo yatakuwepo.
Bro, huko hebu.
Hilo lipo, tulishajadili sana hapa kwamba tutakaoandamana lazima madaktari watakuwemo, lazima manesi watakuwemo, watusaidie kubeba vile vitu vinavyohitajika kwenye first aid, watusaidie kubeba.
Kwa ya ya
Na sisi pia kama unacho au una duka wengi tulioko hapo, wengine wana biashara za maduka ya madawa. Kwa vitu vingine tutachukua kwa ajili, kwa sababu tunaoenda kule tunatumia miili ya nyama, lazima vitu kama hivyo vitatokea, lakini tunaogopaga kuzungumzia hapa au tunahofia kwa sababu ya vijana wetu wa Kitanzania wenyewe tunawajua ni watu ambao ni lele mama.
ndio ya komi hapana,
Kwa hiyo lazima tunakuwa tuna focus sana kuwajaza ujasiri kwa sababu wasirudi nyuma, lakini ninaamini madaktari tutakuwa nao, ninaamini hivyo vitu vitakuwepo.
ya
Ondoeni shaka kabisa, hakuna atakayezuilika kwenye kundi la watu 200,000 au 300,000 Dar es Salaam.
ya
Tutateteana, tutashikiliana, tutaangaliana, hatutaruhusu kima yoyote aguse mtu yoyote yule. Ukiumia tutakuweka mabegani, tutakimbia na wewe, hatuache mtu nyuma.
ndio.
Ehe, nani hapa mwingine hajaongea?
Poa, asante sana.
Asante sana mtakatifu kwa kukumbushia hilo. Zima mic. Aya, lady zima mic. Umepanda sasa hivi. Mwingine ambaye hajaongea hapa jamani, mimi nimepanda sasa hivi. We Isango, Isango, hebu washa mic. Unaona sasa shughuli hiyo.
Aise, Tanzania huyu si sita huyu anaweka kikombe, amumuoni huyu si sita huyu anatushushia live huyu.
Tulito, washa 6. Kama uko busy brother, unaweza kushuka kidogo afu zenu utapanda ukiwa tayari. 6. Mimi ngoja nipige nondo zangu hapa kidogo, simu yangu haina moto, nipige nondo niwaachie. Au mnasemaje mlioko juu hapa? Kwa sababu msije nikawakwaza juu.
Mwaga moto kaka, mwaga moto, mwaga moto, ni moto moto, yani hakuna cha maji, ni moto moto.
Isango anasema kwamba ameshushwa. Isango panda hapo, watu wawili wameshuka. Isango washa mic. Dakika 3.
Mimi
Tunakusikia, tunakusikia, washa mic, washa mic. Ongea.
nachoomba kama Watanzania, naomba Watanzania wenzangu tutoke, tuende tukalitetee taifa letu, tukalikomboe taifa letu. Tuache ujinga, tuache ulele mama. Huu ni wakati wa kutoka kwenda kupambana. Huyu mama hawezi, yani kifupi tukitoka anaiachia nchi, ila tukiendelea kuwa lele mama hawezi kuiachia nchi. Nyinyi wenyewe mnajua jinsi alivyo king'ang'anizi. Kwa hiyo tufanye kutoka, hata kama tutapitia magumu ya aina gani, tunapaswa kutoka tukaandamane, kwa sababu haiwezekani mzazi kama mzazi unawala watoto wako wewe mwenyewe. Hakuna mzazi wa design hiyo zaidi ya nguruwe. Nguruwe ndo wanaokula, anayekula watoto wake.
Mama mwenye hekima hawezi akafanya vitu vya design hii. Kwa kama Watanzania unaipenda Tanzania yako, unaipenda kuikomboa Tanzania yako, tutoke, tutoke Watanzania, tuache ujinga. Mimi yangu ni hayo Mtanzania.
Tulito washa mic. Tulito washa mic. Tulito washa mic. Dakika 3.
Tayari nishawasha brother, nashawaza brother.
Dakika 3. Dakika 3.
Oh, nashukuru aisee. Mimi nachokiongea aisee, nimefurahi sana kwanza kujiunga na nyinyi aisee live, nikakuta ndugu zangu ambao kidogo naweza nikaongea kitu wakanielewa labda. Aisee, Tanzania tuko mbali sana na tunamuongopea sana huyu mama. Sijui hata kwa nini mnamuongopea sana. Huyu inabidi sasa hivi aende. Kwanza sisi Wamasai sijui ametuona aje eti land yetu ya Ngorongoro ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu eti anasema eti imilikishwe chini ya serikali. Hiyo si ujinga? Sisi tunaomba ushirikiano. Wamasai tupo tayari na tunatoka, tunajijua huku tunafanya vikao vyetu tunatoka.
Sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni nyie Masai. Hatuwezi kutoka da hapa kuja kuandamana huko. Tokeni, tumesikia kiongozi wenu anaongea utumbo mtupu. Sijui mmemnywesha togwa, anaongea ujinga mtupu huyo mzee.
Yule sio kiongozi, yule sio kiongozi, yule anajivisha hivyo.
Chagueni kiongozi. Sikiliza sasa, nisikilize. Chagueni kiongozi mwingine Masai, yule sio kiongozi sahihi kwenu, yule ni chawa. Tokeni mtetee ardhi yenu.
Hata hajachaguliwa brother, yule hajachaguliwa, yule hajachaguliwa, yule kapewa tu kitu kasimama anaongea ujinga.
Basi
Si yenyewe tunamtafuta huyo mzee, tunataka tudili na yeye, hata Kimasai kuna kitu tutamfanya hata amini.
toeni hiyo takataka inawaharibia. Kila siku mmeteswa, watu wamekufa pale Ngorongoro, zaidi ya watu 5 sijui 6 wametekwa. Kwani hatujui hicho kitu? Tunajua kuna ndugu zenu wamekufa. Tokeni Ngorongoro mkafukuze hao wajinga waliokuja kuwekeza huko. Chomeni mahoteli yao waliojenga humo Ngorongoro. Teketezeni, rusheni mishale, kateni hao polisi mapanga ya vichogo, wazike, mwafukie humo porini.
I see.
Vipi nyinyi bana, mnaferi nini? Mna silaha za kutosha. Tena nyinyi ndio mna silaha za kutosha, mko porini, mnaweza mkawavizia hata kwenye mavichako mkawashona mikuki. Malizia dakika moja.
I see. Mi cha msingi tu si mtaona tu nguvu yetu ambayo tumeshajipanga huku. Yeah, japo tunao ndugu zetu baadhi ambao wanatusaliti, lakini hivyo hivyo tutadili nao hivyo hivyo. Yule alafu yule sio kiongozi. Yule alijipendekeza tu kwa sababu kuna kitu labda alikitaka serikali, sijui amempa nini. Hadi akasahau, lakini hamna shida ndugu wangu. Mimi nachohamasisha tu nyinyi mkilianza na sisi huku tunaliamsha, tumechokwa bwana na huyu mama see.
Asante wewe.
Mimi yangu hapo na pesa tumemaliza.
Asante, asante. Tokeni kwa wingi Ngorongoro. Lady washa mic. Lady washa mic.
Nimeshawasha tayari.
Okay, piga dakika 3 mama, za kutosha. Za kushiba.
Jamani, habari zenu? Sauti yangu haiko vizuri, ila nawashukuru sana, tuko pamoja. Cha msingi ambacho nataka niwaambie, Iringa kuna vijana watatu wamechukuliwa, na hao vijana ndio tulikuwa tunawategemea kuungana na wao, ila haina shida, tutatoka na tutaandamana. Cha msingi nataka niwaambie, sisi ambao tumebaki tunatakiwa tujitunze, kwa sababu sasa hivi askari wanapita, yani wanaangalia wale vijana ambao wanahamasika kwenda kutetea taifa lao, wanatupunguzia ile nguvu. Kilichobaki sasa hivi, yani kubali kulala mahali popote, ila tarehe 29 ikukute barabarani. Sijui mnanielewa? Yani pale kama unaona pale unapolala pana wasiwasi, tafuta mahali, yani tafuta mahali popote unapoona hapa naweza nikalale na nikafika tarehe 29 na nikaandamana nikaenda kutetea nchi yangu. Mimi ni hilo tu nilikuwa nawahamasi na waomba vijana wenzangu tujitahidi sana kujitunza sisi, kwa sababu wakichukuliwa watatu tayari nguvu imepungua, lakini tutatoka na tutaandamana mpaka kieleweke. Tumechoka nchi ya kwetu, lakini unakuta yani tunatawaliwa kama wanyama. Mtu anajali masilahi ya familia yake, yani hawa walioko nje anaona kama hawana, yani sijui wanatuonaje. Cha msingi wanaangalia familia yao familia zao zimekula zimeshiba, sisi ndo tunatoa kodi, sisi ndo tumewaweka pale, tuna haki ya kuwatoa Na tuna haki ya kuwaweka. Asanteni.